Naikataa roho ya mazoea, naipinga roho ya mazoea, nailaani roho ya mazoea, naikemea roho ya mazoea, nailaani roho ya mazoea in the name of Jesus, my God. Roho ya mazoea ndani ya familia zetu, roho ya mazoea ya magonjwa, roho ya mazoea Bwana, tunaikataa siku ya leo. Every year kuna roho inayokuja, roho ya mazoea inapiga familia, inaangusha familia, inaweka familia chini. But in the name of Jesus today, we rebuke it, we bind it, we destroy it in the name of Jesus. Haina power tena, haina authority tena. Roho ya mazoea kupiga kanisa, roho ya mazoea, roho ya mazoea, roho ya mazoea kuongea kinyume na sisi, ninaivunja na nikataa, ninainyamazisha leo, ninakemea kila adui, roho ya mazoea, adui ambaye amezoea kuchokoza familia, adui ambaye amezoea kuchokoza maisha. Hey, in the name of Jesus. Roho ya mazoea ishindwe milele. Roho ya mazoea ishindwe milele. Roho ya mazoea ishindwe milele. In the mighty name of Jesus. Roho ya mazoea ishindwe milele. In the mighty name of Jesus. Thank you, Jehovah God. Maana hii roho haina nafasi tena, haina uwezo tena, haina nguvu tena, haina mamlaka tena. Roho ya mazoea, roho ya mazoea, roho ya mazoea, by the name of Jesus. Oh my God. Rebe Santa Yalabazaida. Nikaya Rebe Sete Rebe Zeria. Thank you, Lord. In Jesus' name. Jesus' name. Kivyako, inua mikono mbele za Bwana, sema nimekataa roho ya mazoea juu ya maisha yangu. Kila mwaka Jehova, kuna roho ya mazoea imekuwa ikitokea juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu. Mchana wa leo nimeinua mikono yangu kuikataa hii roho ya mazoea inayovunja moyo, inayoinamisha moyo, inayoiba amani. Roho ya mazoea, I bind you in the name of Jesus. Roho ya mazoea, I rebuke you in the name of Jesus. Roho ya mazoea, I destroy you in the name of Jesus. Roho ya mazoea, kuanzia leo umeshindwa milele. Ondoka ndani ya familia, juu ya maisha yangu na juu ya mambo yangu yote. Roho ya mazoea, come out in the name of Jesus. Sema niko huru mimi na familia yangu. Hiyo roho imeshindwa in the name of Jesus. Thank you, Father Lord. Thank you, Father Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Napenda sana maombi ya partners, maana yana nguvu na yana uwezo. Na vile unaombea mtu usione kama ni jambo hivi hivi, hapana. Labda maombi yako ndio itamponyoa mahali. Kwa hivyo usichoke, my sister and my brother, nenda kwa mtu mwingine, na ukiweza yule mtu hujazoea sana, kuna roho fulani nataka tukatae tena. Hii roho tena nataka tukatae, ilipambana na mtu ambaye anaitwa Ayubu. Ayubu alikuwa amependwa sana na Mungu, Daudi alikuwa amependwa sana na Mungu, lakini kuna roho fulani zilitokea kwa David Na zikatokea kwa huyu mtu ambaye anaitwa Job. Hizi roho ni kama zinafanana, ni roho za upinzani, roho za upinzani, yaani upinzani kwa kile Mungu amekupatia, na every time upinzani ukiinuka, amani inakosekana. Ndio maana unaona hata katika nchi ya Kenya serikali tunayo, lakini kwa ajili ya upinzani, siku kama juzi mliona vile kuliendelea. Hiyo ndiyo kazi ya upinzani, ni kuharibu kile Bwana amekupatia na kuharibu amani yako. Lakini mchana wa leo nataka mwenye umekaribia na umeshika mkono ukatane na roho ya upinzani kutoka kila mahali, kila upinzani alionao kwenye baraka zake, upinzani kwenye biashara, upinzani kwa familia, upinzani kwa watoto wake, upinzani kwa nyumba yake, ukatae in the name of Jesus. Maana huu upinzani ukiingia, baraka inakosa nafasi. Kataa roho ya upinzani, ingia kwenye maombi na uinue sauti yako mbele za Bwana. My sister and my brother, muombee, muombee, maombi yako itamsaidia. Ndiyo maana Bwana anasema muombee. Anajua na wewe unahitaji kuombewa. Anajua mahali umefika, you need prayers. You need your sister to pray for you. You need your brother to support you in a prayer. Unahitaji mtu wa kusupport katika maombi. Mungu anajua maombi yako haiwezi pekee. Roho ya upinzani kutokana na kile Bwana amesema ni chetu, Baba na ilaani leo. Roho ya upinzani tokana na maisha mazuri, Baba tunaikataa. Roho ya upinzani kwa kazi za mikono zetu, Baba tunaikataa. Roho ya upinzani juu ya kanisa la Bwana, Baba tunaikemea. Baba ninaikataa roho ya upinzani juu ya afya za miili yetu, Baba tunaikataa in the name of Jesus. Upinzani kwa afya zetu, upinzani kwa baraka zetu, upinzani kwa amani yetu, upinzani kwa mali zetu, upinzani kwa kazi zetu, in the mighty name of Jesus. Oh my God, the spirit of opposition, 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 we bind in the name of Jesus. Every opposition in the life of the people of God, Baba ninaikataa the spirit of opposition inayoharibu amani, the spirit of opposition inayokatana na baraka za Bwana katika maisha yetu. Opposition spirit, I bind in the name of Jesus. My God, I rebuke the spirit of opposition in our areas of our blessings, in the area of our blessings. Mungu wangu na Baba yangu, the spirit of opposition ilifanya Ayubu alie. The spirit of opposition ilifanya Ayubu ajute. The spirit of opposition ilifanya Ayubu aende hasara. The spirit of opposition iliondolea Ayubu rafiki. My God, this opposition inafanya hasara, inaleta huzuni, inaleta kilio, inaleta machozi. We bind it to God, we destroy it to Father in the name of Jesus. Bwana wa majeshi, maroho yote ya upinzani tunayakemea, tunayakataa. Opposition kwa Christianity tunaikataa. Opposition kwa baraka zetu tunaikataa. Opposition tunaikataa. The mighty name of Jesus, the spirit of opposition, you have no power. Opposition ilitokea kwa ufalme wa Daudi. Daudi akaenda kujificha kwenye kichaka. Opposition inatoa mtu kwa kiti chake. Opposition inafanya mtu alie, inakosesha mtu amani. Baba, ninailaani hii roho, Nikiwa na imani kwa jina la Yesu. Opposition in the altar, opposition in the ministry, opposition in my family, opposition, my God, in all areas of my life. I bind it, I rebuke it to God. Kwa watu wako ninaikemea roho ya opposition inayopinga wabarikiwe, inayopinga wasiinuliwe, inayopinga wasibarikiwe, inayopinga wasipone. In the name of Jesus, every opposition in the area yekeriba sekerebozai, naikemea. In the area of your health, every opposition kwa area yako ya afya ninailaani, ninaikemea. Every opposition kwa ndoa ninaiondoa. Every opposition kwa kazi yako ninaiondoa. Every opposition naikemea kwa familia yako. Opposition, spirit of opposition, by the name of Jesus. Thank you, Master. Asante, asante. Inua mikono kivyako, inua mikono kivyako, sema: Bwana Yesu, kuanzia mchana wa leo, kila roho ya opposition juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, na iishe nguvu leo, na ishindwe mchana wa leo, na itokomee leo. Roho ya opposition juu ya baraka zangu, roho ya opposition juu ya mambo yangu, juu ya afya yangu, juu ya baraka zetu, juu ya nyumba yangu, juu ya maisha yangu. The spirit of opposition, I bind you in the name of Jesus. I rebuke you in the name of Jesus. Spirit of opposition, I destroy your power. I render you powerless in the name of Jesus. Sema: Bwana Yesu, kuanzia dakika hii, kila upinzani juu ya baraka zangu, juu ya afya yangu, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, natangaza ufike mwisho in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nami nikiwa nabii natangaza opposition yote iondoke in your life. Receive your blessings. Receive your freedom. Receive your deliverance. Receive your healing. Receive everything that you need in the name of Jesus. The spirit of opposition haina uwezo tena, haina nguvu tena in your life. Shukuru Bwana dakika moja ukimpigia makofi. Thank you, Lord Jesus. Waweza mambo yote, e mwaminifu. Waweza mambo yote, e mwaminifu. Waweza
Waweza mambo
yote,
wewe mwaminifu.
Mwambie hivyo, waweza mambo yote,
Wewe mwaminifu.
Mwambie tena, waweza mambo yote,
Wewe mwaminifu.
Waweza,
Waweza mambo yote,
wewe mwaminifu. Waweza,
Waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Lipo Bwana, yote yanawezekana. Lipo Bwana, Yanawezekana alipo Bwana, yote yanawezekana alipo Bwana,
Yanawezekana.
Sema
Yanawezekana. Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Haya tumeleta
Yanawezekana.
Leo leo,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Yanawezekana,
Yanawezekana.
Yanawezekana,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Sema tena
Yanawezekana.
Kwa sauti,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Sema tena
Yanawezekana.
Ukiwa na ujasiri,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Kwa nyumba zetu,
Yanawezekana.
Leo leo,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Utajirike,
Yanawezekana.
Ulipe madeni yote,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Watu wetu wawe na amani, yanawezekana. Sema
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Sema tena,
Yanawezekana.
Wezekana,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Haya ninahitaji,
Yanawezekana. Yanawezekana
alipo Bwana,
yanawezekana.
Sema tena,
Yanawezekana.
Wezekana,
Yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
Thank you, thank you Jesus. Kuna ombi lingine nataka tuombe la mwisho. Hii ombi inaitwa I claim my portion and my position. My portion and my position. In all areas, my portion and my position. Na utangaze ya kwamba umekataa kunyang'anywa your portion and your position. Yaani nafasi yako na kile kilicho chako. Nafasi yangu na kile kilicho changu. My portion and my position. Wakati mwingine huu ni ushuhuda. Nikitaka wimbo wangu uchezwe, ninaambianga Mungu, my God, I claim my portion and my position kwa media, na ninaomba ya kwamba wimbo wangu upate nafasi. Sio mara nyingi nisasema ya kwamba wimbo uchezwe, hapana, ni kuclaim my portion and my position. My friend, today this is a big revelation ukiwa nayo katika maisha yako ya kwamba Kenya ina portion yako na ina position yako. Mahali popote kuna your portion and your position. Uko tayari kuomba na kuitisha Mungu hiyo, na uitishie watoto wako na uitishie watu wenu portion yao na position yao, wasinyang'anywe na mtu yeyote. Na maandiko ya kusukuma hiyo ni ya kwamba wakati ambao Mordekai alikuwa amekaa kwenye gate, portion yake ilikuwa imekaliwa na Haman, lakini wakati aliingia kwenye maombi deep, Mungu alimpatia portion na position, yaani akapewa mali na akapewa position ya kuwa vice president. Kwa hivyo haya maombi yanaweza yakakubadilishia maisha, yanaweza yakakubadilishia kazi, maana ukiomba Mungu ndiye anajua your portion And your position. Na unapo claim, Mungu atakupeleka kwenye your portion and your position. Are you ready to pray? Kama uko ready, hii usiombee mtu, hii ni yako my friend na familia yako. Be serious more than haya maombi mengine. Hii tutaenda dakika 4, na ninaamini ya kwamba tukichomoka kwenye haya maombi kuna miujiza tayari itakuwa imetendeka na utaelekea kwenye your portion and your position. Lazima upokee your portion na uwe kwenye position yako na usinyang'anywe na mtu yeyote. Na leo ambia Mungu, yeyote ambaye amekamata your portion, Mungu afanye chochote, aachilie. Yeyote ambaye amekalia your position, Mungu afanye chochote, amng'oe. Yeyote amechukua portion ama position ya mtoto wako ama ya mzee wako ama yako, ambia God, I claim it. Kile utafanya, I don't want to know, but my Father, I claim my position and my portion in the name of Jesus. Kama uko tayari kuomba, kama uko tayari kumuita Bwana, oh my God, nataka tuinue mikono yetu tuseme, unaweza, maana niwe Bwana, unaweza,
Unaweza,
maana niwe Bwana, unaweza,
unaweza,
maana niwe Bwana, nikuitapo
nikuitapo
Bwana unashuka. Ingia kwenye maombi sasa, mwambie Bwana, ndio maana nimekuja, ndio maana nakuita mchana wa leo. I know what I am saying. Ninajua kile ninachokisema ya kwamba nikuitapo Baba unaitika, mfalme wa amani na Mungu wa majeshi. Ninakushukuru kwa sababu ya mchana mwema wa leo, kwa sababu we have our portion and our position, na zingine zimechukuliwa na maadui, zingine zimekaliwa na watu, zingine Bwana zimechukuliwa na watu. Kuna watu wako kwenye maofisi wamekalia our portion and our position. Kuna watu wako kwenye uongozi Bwana wamekamata our portion, wamekamata our position. My God, today in the mighty name of Jesus, ikiwa siku ya 14 ya mwezi wa 17, I claim my portion in the village of the Degwa. I claim my portion, my God, kwenye mchanga wa the Degwa. I claim my portion, my God. I claim my portion and I claim my position in the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi na mfalme wa amani, katika nchi ya kiroho, I claim my portion and my position in the name of Jesus. In the nation of Kenya, my God, I claim my portion and my position in the name of Jesus. In the area of weather, I claim my portion and my position. Kenya ina utajiri. I claim my portion and my position in the nation of Kenya, my God. Baba, kwa uongozi ulioko, I claim my portion and my position in the name of Jesus. My God, my God, kwenye area ya uchungaji, I claim my portion and my position kwa watu ambao ninawahudumia. I claim my portion and my position in the name of Jesus. My God, command them wherever they are, let them release my portion in the name of Jesus. Let them release my position in the name of Jesus. I claim those positions in my family, Lord. I claim it to God. I claim this position in the name of Jesus. Those portion, oh God, let's claim, let's claim, let's claim in the name of Jesus. My portion and my position. Kwa watoto wangu, my Father, kwa mke wangu, my God, kwa familia yangu, my Savior, kwa kanisa lako, my God, kwa hii vile Jehovah Shammah.
Baba, my portion and my position, I claim it to God. In the name of Jesus, I claim it to God. My portion and my position. Mungu, watu wamezoea kuchukua nafasi za wengine, wanatumia hongo kuchukua nafasi za wengine, wanatumia hongo kuchukua vitu za wengine. Naomba ya kwamba nipewe nafasi yangu na nipewe kilicho changu kama mchungaji mfalme, nipewe nafasi yangu na nipewe kilicho changu in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, katika Thindigua, katika nchi ya Kenya, nipewe kilicho changu na nipewe nafasi yangu in the name of Jesus. My portion and my position, I claim it to God. I claim it to God in the mighty name of Jesus. The position, my God, za wa vijana, za wa wamama, za wa wazee, ninaziclaim in the name of Jesus. I claim my money, my portion, my God, in the man of this nation. I claim my portion in the name of Jesus. Kenya, I know you have a money. I claim my portion, my portion, my portion. Katika wealth of this nation, my God, katika utajiri wa dunia mzima, I claim my portion and my position, Lord, in the mighty name of Jesus. I know, Father, unaijua, unaielewa. I claim it to God. Ninaidai Baba, ninaidai my Father, ninaidai my Father. In the name of Jesus, I claim my portion. Baba, sitaishi maisha haya tena kwa magari yaliyo katika nchi ya Kenya. Kuna magari zangu, naomba magari zangu ziachiliwe, mashamba zangu, manyumba zangu Baba ziachiliwe. Kuna ng'ombe zangu, kuna mbuzi zangu ziachiliwe Baba, kuna mali zangu ziachiliwe, kuna fedha zangu ziachiliwe. I claim my portion and my position, Lord, in the name of Jesus. Oh my God, my God. Rehina masharabose, Rehina masharabagande, Rima shatara mimezeke, Roko shatara mama zaida rababoshe. Oh Baba wa mbinguni, tenda Baba, tenda kwa maana umeaminika sana. Tenda kwa maana umeaminika sana, Bwana wa majeshi. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Ya Yesu iliyomwagika naweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya
Yesu iliyomwagika
yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu ninainena inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Iliyomwagika. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote kwa familia.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Naiamini. Damu ya Yesu ninainena inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Mwagika. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu ninainena inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu tuimbe zote, inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yote. Damu ya Yesu tuseme wote, inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kuinua, kubariki.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kukomboa,
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
kuponya. Damu ya Yesu iliyomwagika itatenda mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Naiamini. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Thank you. Tunapomalizia, ningetaka tuombe hili ombi na wewe. Kwa hivyo inua mikono yako mbele za Bwana tunapomalizia. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo, kwa rehema na huruma zako, nibebee mizigo yangu ambayo imenichosha na imenilemea. Nipe amani maishani. Nimebeba mizigo kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe. Nimebeba mizigo ingine ya familia yangu. Nimebeba mizigo ya marafiki. Nimebeba mizigo ya pesa. Sina pesa Baba, na nina mambo mengi ya kufanya. Haya mambo yamekuwa ni mizigo na yote nimeibeba. Siku ya leo nasimama na maandiko Mathayo 11 mstari wa 28. Wewe ndiye unaniambia, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, nimekuja kwa ajili ya hili andiko na nimeleta hii mizigo, mizigo ya magonjwa, Mizigo ya matusi, mizigo ya madeni, mizigo ya ukosefu, mizigo ya kudharauriwa, mizigo ya kuonewa. Baba, nibebee hii mizigo na unibebee leo Baba. Usikubali mchana wa leo nitoke hapa na mizigo. Sema, Bwana Yesu, nibebee mizigo, mizigo ya kila aina, ibebe leo in Jesus name. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama vile uishivyo milele, hayo mambo tumeyakilisha mbele zako kwa maombi, ninaomba yatendeke na yatendeke kwa haraka, yaanze saa hii na dakika hii. Akarahina sharalalabose anata kuna masalali ya tararabia zedabose rehishirili ya tararalaboganda. Thank you Lord Jesus. Ninasikia Roho wa Bwana akiniambia kuna watu ambao washapokea dakika hii na kuna watu wengine wanapokea dakika hii. Sinasikia Roho wa Bwana akiniambia mambo mengine si ya kugojea. Hii ni kitu inahitaji msaada wa dharura. Hitaji lako ninasikia likiitwa linahitaji msaada wa dharura. Ninatangaza, pokea huo msaada wa dharura. Pokea huo msaada kwa maisha yako, msaada kwa familia yako, msaada kwa mambo yako yote. Nasikia unaitwa na Roho wa Bwana, msaada wa dharura. Anaambia Jehova, wape hawa msaada wa dharura, msaada wa dharura. Pokea in Jesus mighty name. Kuna mtu ndani ya familia yako na saa hii mahali alipo anahitaji huo msaada wa dharura. Sema Bwana Yesu, na apokee akiwa mahali alipo. Sema msaada wa dharura ninauachilia juu ya maisha yake. Msaada wa dharura, msaada wa dharura na uachilia leo leo, dakika hii hii, mahali hapo hapo, na uachilia in the name of Jesus. Sema msaada wa dharura. Inua mkono, sema msaada wa dharura. Sema Bwana Yesu, nipe huo msaada wa dharura, nipe huo msaada wa dharura in the name of Jesus. Haya, sikia hii, sikia hii. Ilikuwa ni asubuhi moja, nilikuwa nimechelewa kulipa nyumba. Nikaandikia mwenye nyumba message ili aweze kutulia na kunivumilia. Hakuiona message. Nilipofika kanisani, hata wachungaji hukosa wapendwa. Nilipofika kanisani, akanipigia simu, kaniambia, Pastor Mûirûrî, remember you are the only man ambaye nimeamini unaweza kunikomboa na kunisaidia. Kwa hivyo usikubali imani niliyoweka kwako iende chini. Kwa hivyo tafadhali nitafutie pesa, niko na loan ambayo inahitajika kulipwa na wewe ndiye ninategemea. Yes, niko na tenant wengine, lakini you are the only ninaweza nikategemea. Nikamuuliza, kwani haujaona message? Akaniambia ndio, sijaona message, lakini naamini ya kwamba utanisaidia. Nikamwambia sawa basi, wacha tuone vile kutaenda. Nikitoka hapo kuachana na yeye, nikaambia Mungu, ninajua sio mimi ninalipanga nyumba yangu, maana mimi ni mfanyikazi wako, nyumba yangu hulipwa na malaika. Kamwambia God, malaika uliyetuma this month ni kama amechelewa, sijui alipita wapi. Nikaambia Mungu, mwenye nyumba ananidai pesa zake, kwa hivyo command your angel aniletee pesa haraka nimpelekee. Wapendwa, nikiongea na Mungu dakika 10 hazikuisha, Nikasikia message kwa simu yangu na mtu akanirushia, I think ilikuwa kama 40,000 na nilikuwa nahitaji kulipa nyumba 18,000. Kwa hivyo saa hiyo hiyo nikamtumia pesa zake na nikaachwa na zingine. Unaitwa msaada wa dharura. Ninaomba Bwana akupatie leo msaada wa dharura. Ninaomba Bwana ashughulikie hilo jambo kwa dharura, lishughulikiwe kwa haraka. Mtu akiwa mgonjwa sana huitiwa gari inaitwa ambulance. Ambulance ni msaada wa dharura, inakimbiza mtu, inapita kila mahali ndio ifikishe yule mtu mahali anapofaa kuwa kwa wakati kama ule, na inatumia dakika chache kuliko gari zile zingine zote. Malaika atakayetumwa na Mungu kwako leo, ninaomba atumie bio in the mighty name of Jesus. Yani akuje haraka in the name of Jesus, asikawie hata kidogo in the name of Jesus. Msaada wa dharura in Jesus name, in Jesus name. Kila mtu dakika moja, shukuru Bwana na mwambie huu msaada wa dharura naomba uwe kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu. Dakika moja tu, shukuru Bwana na mwambie Bwana ya kwamba huo msaada wa dharura ufike kwako kwa haraka in the name of Jesus. Baba, kabla sijaaibika, kabla maadui hawajanichekelea, kabla Bwana wa mbinguni hawajanianza kuninyoshea vidole, kabla hawajaanza kunisimanga, ninaomba msaada wa dharura ufanyike. Ninaomba msaada wa dharura utendeke. Ninaomba Bwana muujiza unaobeba msaada wa dharura utendeke in my life kabla maadui hawajafika. Ninaomba msaada wa dharura in the mighty name of Jesus. My God, Rama Shada Bozeke Mekeri Bahanda Rababazaya Shiveria Bagintaya, in the name of Jesus. Baba, ninatuma msaada wa dharura kwa kila mmoja wetu. Ninaachilia msaada wa dharura kwa jina la Yesu Kristo, kwa yule mzee, kijana na mama, msaada wa dharura kwa ile familia, msaada wa dharura kwa ile kampuni, msaada wa dharura kwa hiyo ndoa, msaada wa dharura Bwana, in the mighty name of Jesus. Ukatishe mipango na mbinu zote za shetani. The name of Jesus. Yesu nasimama.